Focus ya mkoa na focus ya wanakanda ya Ziwa takriban miaka 23 Pamba kama Pamba ilikosa kwenye ligi kuu. Kwa hiyo lazima tulikuwa tunataka kuja na kitu ambacho kitashikilia na kitaendeleza furaha ya ambayo tumeikosa kwa muda mrefu. Na leo tumewa surprise wanakanda ya Ziwa. Tumewaonyesha majembe, tumeonyesha tunaweza. Tumekutana na Vital'o ambayo inacheza ligi, inaenda kucheza klabu bingwa na tarehe 16 inasafiri kwenda kucheza na Young African. Tumetoka nao moja moja. Kikosi ambacho tumepanda ligi kuu mwaka huu, lakini tumeweza kucheza na bingwa wa Burundi Vital'o, na ameona kazi, ameonyeshwa kazi. Tunaona kuwa kweli sisi Pamba Jiji hatupo kwenye mashindano yote ya kimataifa, lakini kwa ligi kuu ya Tanzania tunawapa salamu. Tunawapa salamu. Tumejipanga na tutawapiga jinsi unavyokuja. Ukija kistaarabu kama Vital'o unaweza kupata moja moja, lakini ukija kwa wenge sana hata tano unazipata. Tuna kocha mzungu, kocha anayejua, tuna wachezaji wanaojua, tuna akina Mpole, tuna wakina Mukea, mtoto kutoka TP Mazembe anakipiga pale katikati. Tuna vijana Eric Okutu wa kukosi mara mbili. Kwa hiyo tuna watu makini na watu ambao tumeamua kuwekeza kama wanakanda ya Ziwa, tukiongozwa na mlezi wetu ambaye ni mkuu wa mkoa wa Mwanza, lakini na mwenyekiti wa bodi ya timu ya Pamba Mheshimiwa Sima Constantine P Sima, bila kumsahau mwenyekiti wa timu ambaye ni Mheshimiwa Biku Kotecha. Tumejipanga, tuko vizuri na wanakanda ya Ziwa, wana TP Lindanda, wana Mwanza wote kwa ujumla wanatuunga mkono na tutasafiri nao. Walisema tuwezi kuujaza uwanja, tumeujaza uwanja na sisi tumefunga skrini leo nje. Sema waandishi mlikuwa mko bize uwanjani, skrini zilikuwa zipo nje, watu walikuwa ni wengi, na tumeonyesha kile ambacho ilikuwa ni kiu na hamu ya wanakanda ya Ziwa. TP Lindanda wanakawekamo, tuko vizuri.